Wabunge, magavana na maseneta ni miongoni mwa wale ambao watalazimika kuendelea kupiga foleni barabarani kama Wakenya wengine baada ya mkuu wa polisi Hilary Mutyambai kutoa orodha ya watu mashuhuri wanaoruhusiwa kupishwa njiani au kutumia ving'ora barabarani. Kama anavyotuarifu Hassan Mugambi, endapo viongozi hao watakaidi amri hiyo, basi lazima watashtakiwa.
Iwapo umewahi kwama katika msongamano wa magari humu nchini, basi huenda umekuwa mwathiriwa wa magari makubwa yaliyokuja na kutaka uyapishe njia kimabavu. Hilo huenda likakoma iwapo amri ya Inspekta Jenerali wa Polisi itatiliwa maanani. Amri hiyo iliyotolewa na Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai imeorodhesha rais, naibu wake na mama wa taifa kama daraja ya kwanza ya watu mashuhuri watakaoachiwa njia kwenye msongamano wa magari. Amri hiyo ikishikilia kuwa ni mawaziri wawili tu, yule wa usalama na yule wa ulinzi, wanaofaa kuachiwa njia bila ya kufuata msongamano. Katika daraja la pili la watu mashuhuri, jaji mkuu, mwanasheria mkuu, inspekta jenerali na manaibu wake wataachiwa njia barabarani. Daraja la tatu likijumuisha maspika, yule wa seneti na yule wa bunge la kitaifa, pamoja na viongozi wa wengi katika bunge la kitaifa na seneti. Daraja la nne likijumuisha marais wastaafu na aliyekuwa waziri mkuu. Amri ya Mutyambai imepokelewa kwa mbwembwe kutoka kwa waendeshaji wa magari ambao wanadai kuhangaishwa na mabwenyenye.
So wanakuja even on the wrong lane, wana block, wana create so much jam, wanatuacha tu kwa barabara.
I almost had a head on because of somebody overlapping on a corner.
Mnakaa dakika kidogo, mkubwa fulani anapita. Mnakaa dakika zingine, mkubwa fulani anapita.
Lakini kuna magari zingine pia hatujuangi na hatuamini kama ni za hao officers wakubwa wa serikali, ni kama ni watu tu wana intimidate watu kwa barabara.
Aidha, magari ya dharura kama ambulensi na zimamoto yatasalia kupewa njia kama ada. Wabunge, mawaziri na magavana watahitajika kuomba ruksa rasmi kutoka kwa idara ya polisi iwapo watataka kukabidhiwa hadhi ya kufunguliwa barabara, la sivyo watafunguliwa mashtaka na magari yao kukamatwa. Aidha, Mutyambai ameamuru wote walio na ving'ora na taa za kuashiria dharura na hawajatajwa katika orodha yake waziondoe, la sivyo watachukuliwa hatua za kisheria. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.